ACT Wazalendo. Tulimgusia Luhaga Mpina kwenye mazungumzo ya awali. Swali linaweza likawa yuko wapi?
Ndugu Luhaga Mpina yuko na anaendelea kutekeleza majukumu yake ya kisiasa kama ambavyo chama kinampa wakati kwa wakati, na yupo anaendelea kuwa imara, na pia muhimu kufuatilia kesi ambayo inamhusu, ambayo inasubiri kupangiwa majaji.
Inamhusu. Watu wanaweza wakajiuliza wakati anaingia, kwa sababu ilikuwa ni haraka haraka, watu walitamani kumuona kwenye nafasi labda za uongozi mkoa, sijui wapi. Kwa sasa kuna nafasi yoyote ambayo mnafikiri kama ACT anaweza kawasaidia, sababu tayari ya kugombea urais ameshamalizana nayo?
Hiyo unavyosema haraka haraka, haikuwa haraka haraka. Huyu ni mtu mahususi aliyetafutwa na chama kuja kujiunga na sisi na kuendeleza harakati na mapambano ya kutafuta taifa la wote na maslahi ya wote. Na from time to time chama kimekuwa kikimtumia na kumpa majukumu mbalimbali. Kwa hiyo itakavyoamuliwa au kutokana na nafasi zilizoko ataendelea kukitumikia chama.
Tumikia chama.
Yeah.
Mgombea urais yoyote anayetangaza nia ama kufikiri kutangaza nia ama kuanza kupeleka mapendekezo yake huwa anajiandaa kifikra, anajiandaa kisera, kiushawishi, aanze kushawishi watu ndani ya chama na nje ya chama, anajiandaa kirasilimali. Wakati mwingine unaanza kufikiri napata wapi fedha na nini ya kuongoza kampeni zangu. Wewe ulikuwa umejiandaa kwenye eneo gani wakati unatangaza kwamba nia, unaweka jina kwamba na mimi natamani kupata hii nafasi?
Nilikuwa nimejiandaa maeneo yote kama ambavyo unavyosema, nilikuwa nimejiandaa maeneo yote kama mgombea urais wa mtu ambaye alitamani kupewa nafasi ya kugombea urais na chama cha ACT Wazalendo.
Mgombea urais. Kwenye hayo ya kujiandaa sasa, ukisoma mitandaoni, ukisikiliza watu ambao wakati mwingine wameshasema sana kuwazungumzia, lakini wanasema Dorothy Semu alikuwa amekwisha agiza hadi tisheti, ameshaagiza hadi mabango yameshaingia Dar es Salaam,
Sasa ndugu yangu, mimi nisingependa sana kufungua hilo boksi la maandalizi yangu yalikuwa kwa kiasi gani.
ila alikuwa makubwa.
Tunachofahamu yalikuwa makubwa na yalikuwa maandalizi kama mtu mwingine yeyote anayetaka kugombea nafasi ya urais. Lakini pia nilijiandaa kisaikolojia kwamba hili ni ombi, hii itakuwa ni mchakato ndani ya chama changu. Kuna kupata hii nafasi au kuna kuipata hii nafasi. Lakini pia nilijiandaa kisaikolojia kama kiongozi wa chama ambaye ninajua jukumu langu la kuendelea kutafuta wagombea bora kwa ajili ya nafasi zote zilizokuwa zinagombea kwenye uchaguzi mkuu.
Ili kuchukua muda gani kukubali kwamba chama kimekwisha amua hivi, ngoja niende nacho?
Mimi nilikuwa ni sehemu ya maamuzi, kwa hiyo nilikuwa ni sehemu ya huo mchakato. Haikutakiwa kuchukua muda, mimi niliongoza hayo maamuzi. Na unajua maamuzi ya chama hayafanyi tu, kuna vikao mbalimbali, kuna namna mnavyojiandaa kutafuta wagombea kwenye ngazi mbalimbali. Kwa mfano, wagombea wa ubunge wanapitishwa na kamati kuu na wanaendelea na michakato inaanzia majimboni kwao. Mgombea urais anapitishwa na mkutano mkuu wa taifa, na mkutano mkuu wa taifa mchakato wake unaanza kwenye kamati kuu ya chama, na mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, na mimi ni sehemu ya viongozi wakuu saba wa chama cha ACT Wazalendo, na mimi ndio kiongozi wa juu zaidi katika chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo mimi nilikuwa sehemu ya mchakato na nilijiandaa vyema kwa mchakato wowote, na muhimu kwangu kama kiongozi wa chama ilikuwa ni kupata mwanachama bora wa chama cha ACT Wazalendo atakayepeperusha bendera kama mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hivi mkifanya tathmini ya maoni, kama kuna jinsi mlipoteza ile kwamba bora tungeenda na Dorothy tungeweza tukafika.
Sasa hiyo tunawachia wanahistoria, na chama chetu sisi kimefanya tathmini ya kina kama chama, ingawa tathmini yetu sio ya wazi, ilikuwa ni tathmini ya kujiangalia na kuangalia namna gani bora tunaweza kujiandaa uko mbele. Ukisema kwamba tuseme kwamba haikuwa sawa au ilikuwa sawa, tutakuwa hatujitendei haki kwa sababu mgombea tuliye mchagua kupitia mkutano mkuu wa chama hakupewa hiyo nafasi ya kudhihirisha nafasi yake. Kwa hiyo kwanza alinyimwa haki yake kama mtu aliyetaka kuexercise haki yake ya kupewa nafasi, fursa ya kugombea na kuchaguliwa. Na sisi chama tulinyimwa hiyo haki. Kwa hiyo tunatamani labda kesi zile ambazo tulipeleka mahakamani zingefikia ufumbuzi wa mwisho, tungejua. Tulitamani sana mgombea wetu aliyeteuliwa na mkutano mkuu wa chama Angefikia mwisho wa mchakato na angeokana kwenye ballot, then tungekuwa na nafasi nzuri na angefanya kampeni, then tungekuwa na nafasi nzuri ya kujitathmini kwa kujihukumu kwamba je, alikuwa ni chaguo sahihi au hakuwa ni chaguo sahihi. Kwa sasa mtu huyu hakupewa hizo fursa, kwa hiyo hatuwezi kuhukumu kwa hilo. Yeah.
Sawa bwana, asante fundi vingamuzi Haji Maramba kutoka Tanga. Ningemuuliza kiongozi wa ACT kuwa wana wabunge wangapi na madiwani wangapi? Tukaweza kuwa na namba kamili kweli tukauliza.
Ninayo namba kamili. Tuna wabunge 8 kwenye Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania, 4 kutoka Pemba, 4 kutoka Tanzania Bara, na mbunge mmoja anaongezeka ambaye anatoka Baraza la Wawakilishi. Tuna wawakilishi 10 kutoka majimbo ya Pemba, na tuna wawakilishi 4 viti maalum, na tuna madiwani 53 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na madiwani 10 wa viti maalum. Kwa ujumla tuna madiwani 63.
Asante na wengine wote ambao mnaandika maswali. Nikiona kuna swali ambalo linaenda kwake nitakuwa nikiliuliza hapa. Taifa linazungumza maridhiano, Doros. ACT tangu mimi nikifahamu chama kinazungumza sana kuhusu kukaa mezani, kujadili, kukubaliana, wakati mwingine kutokukubaliana baadhi ya mambo, lakini kukaa mezani. Taifa lipo kwenye kauli au neno la maridhiano. Kila mtu anatafuta njia ya kutoka tulipo kwenda mbele. Ukisikiliza mapendekezo ya tume ya juzi, pamoja na kwamba nyie pia mnapinga, lakini imependekeza kuhusu pia watu kuridhiana, kuondoa tofauti na nini. Kila mtu anazungumza. Nyie ni wadau pia. Tunatokaje hapa tulipo?
Ni kweli tuna taifa ambalo liko kwenye mtanziko wa kisiasa, na ni muhimu sisi kama wanasiasa na watu wengine wote tuamue na tung'amue hilo na tutafute namna bora ya kutoka kwenye hilo mtanziko. Sisi tunataka kama tutafikia kwenye maridhiano lijengwe kwenye ukweli, haki na uwajibikaji. Tulikuwa tuna fursa ya kutengeneza tume huru ya uchunguzi ya kimataifa, tume ambayo ingetupa ukweli ya yaliyotukia Oktoba 29, 2025 na matukio mengine baada ya hapo. Tume ambayo ingetupa kinagaubaga namna bora ya kusimamia haki ya wale waliopoteza maisha, walioumizwa na walionyang'anywa haki zao za msingi katika uchaguzi ule. Lakini tume ambayo ingetupa majina, taasisi na watu ambao wanatakiwa kuwajibika kwa kutotimiza wajibu wao au kufanya ndivyo sivyo. Tulitegemea hilo, lakini sisi tulioambia Watanzania mapema sana kwamba tume ile iliyoundwa na rais almaarufu kama tume ya Chande isingetupa hayo majibu, kwa sababu moja tu ya msingi kwamba huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe. Tulishasema na tumeona. Sasa tupo hapo, sisi tunasema ni muhimu kama wanasiasa, mwisho wa siku ni kukaa mezani na kukubaliana mambo ya msingi, lakini mwanzo wake lazima msingi huo ujengwe kwenye ukweli, ujengwe kwenye haki na ujengwe kwenye uwajibikaji. Maridhiano ya kweli yatapatikana kwa mchakato huru, haki na uliojengwa kwenye msingi wa ukweli ya kutafuta kiini cha Oktoba 29, lakini ya kuruhusu mazungumzo, kukosoa, kusikilizana na michakato mingine yote ya muhimu ambayo inatakiwa ifanyike kabla ya kufika kwenye maridhiano. Maridhiano ni jambo la mwisho baada ya mazungumzano. Kutakuwa kuna watu wanahoja hizi, kutakuwa watu wanahoja kinzani, kutakuwa kuna watu wanaosupport, lakini ni muhimu kama taifa msingi wake ujengwe kwenye ukweli, ujengwe kwenye nia ya dhati ya kisiasa ya kutaka kutafuta kiini na kutafuta suluhisho ya kweli na sio vinginevyo. Nisingependelea sana kama Watanzania tukimbizwe kwenye maridhiano bila kupitia ile michakato ambayo pia kwa upande mwingine ingelitusaidia kama taifa kupona, watu kuongea hali halisi ilivyokuwa, kupona kutokana na lililotokea. Kila mtu alifikwa na aina moja ama nyingine ya huzuni. Kuna wengine wamepotelewa watoto, ndugu. Tunatakiwa michakato tuipeleke ili wakati huo tuendelee kufanya uponyaji wa taifa, wakati huo huo tuendelee kutafuta ukweli, tuendelee kutafuta haki, tupate uwajibikaji na hatimaye tufike kwenye masikilizano ambao mwishowe Yatatupatia maridhiano ya kitaifa, sio maridhiano ya watu wachache huyu na yule, sio maridhiano ya wanasiasa, lakini maridhiano ya kweli ya kitaifa ambayo pia yataweka msingi wa kuhakikisha kwamba kamwe hatutarudi kwenye matukio kama hayo au kwenye uvunjaji wa haki wa binadamu kama hayo au kwenye kukosesha wananchi haki yao ya kuchagua viongozi kwa uhuru na haki.
Umegusia kuhusiana na matarajio yenu mliokuwa mnafikiri tume ingekuja nayo, masuala ya majina, masuala ya taasisi gani imehusika. Na bahati nzuri wakati Jaji Chande anaanza kutoa ile ripoti, wakati kwenye hotuba yake alisema kabisa, najua wengi mnasubiri tutaje majina, najua wengi mnasubiri msikie nani mtuhumiwa, nani anahusika. Lakini akasema sisi ni tume ya fact finding, yani sisi ni watafuta taarifa tu. Ndio maana kwa mapendekezo wanashauri kwamba kwenye hili sasa vyombo vya kijinai vianze kufanyia hapa, uchunguzi mwingine uanzie hapa. Hamuoni kwamba hiyo ni njia sahihi ya kumtuhumu mtu ambaye wakati mwingine anataka kutuhumiwa afu akashindwa kujieleza? Jana juzi tulikuwa na msemaji mkuu wa serikali akasema ni mbaya sana kisheria kutaja kwamba chama cha ACT kilihusika kufanya hivi wakati hujawauliza ACT wakajieleza.
Na ndio sababu tuliweka maboresho. Tulitamani tume huru ya kimataifa ya kutafuta ukweli na kutufikisha kwenye conclusion au tamati ambazo zingekuwa na mashiko. Ni miezi 6 tangu takriban miezi 6 tangu Oktoba 29, na Watanzania wamekuwa wakisubiri kutafuta huo ukweli. Haiwezekani leo tunakubaliana kama taifa kwamba kuna Watanzania 518 na zaidi waliopoteza maisha kwa kuuawa, wale waliuawa na risasi za moto, ndio ukweli wenyewe. Lakini mpaka leo Watanzania hawa hao milioni 65 hawawezi kuweka jina kwa mtu, hawawezi kuwajibisha taasisi. Sisi tunapokwenda kulala kuna watu tumewaajiri watuangalie Watanzania tunaishije. Sisi tunapoamka tunafanya kazi, tunalipa kodi, kuna watu wameajiriwa kuangalia nchi hii inaendaje, kuna nini, kuna nini threat gani. Kwa hiyo sasa tusifike mahali kila mtu akawa anakimbia majukumu, na kuna wengine tu kwa hali iliyotukia, kwa kuambiwa tu kwamba watu wako Watanzania 518 wamekufa. Kuna watu walitakiwa wapeleke barua za kujiuzulu kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu wao ambao sisi tumewachia huo wajibu. Sio swala la uonevu, ni swala la kuwajibika. Nchi zingine mtu anaposikia kitengo chake, sehemu yake ambayo alitakiwa yeye awe macho, awaambie Watanzania mko salama na muwe salama kweli. Akiona kwamba hapa kitengo changu kilishindwa kuwajibika, ni swala la heshima tu na kuitendea haki huo wajibu wako, kwamba kweli mimi hapa sikutimiza wajibu wala sio kulaumiana. Na kama taifa ni muhimu tukajua hilo kwamba uwajibikaji sio uonevu, na uwajibikaji saa nyingine sio lazima usubiri mpaka jina lako litajwe. Ni wewe tu kujua hapa sisi kundi hili kwa wajibu wetu kwa taifa hili hatukutimiza wajibu. Lakini hayo ni mambo ambayo yalitakiwa yaje na mfumo ambao tuliweka kwenye tume. Ndio maana sisi tulitaka tume huru ya kimataifa ya uchunguzi, tume ambazo zina uzoefu, tume ambayo ingekuwa imeleta watu kwenye makundi tofauti tofauti, na tume ambayo ingekuwa imehusisha vyombo vya kimataifa ambazo Tanzania ni wanachama wake. Tulitoa mfano wa UN, SADC, SADC au AU, na hiyo imekuwa ni mifano kwenye nchi nyingine. Na sisi pia kama Tanzania tumekuwa mstari wa mbele wa kuwataka hayo kwenye matukio mengine yaliyotokea kwenye nchi zingine. Tumekuwa sisi ni sehemu kubwa ya kutafuta amani ya Burundi, tumekuwa ni sehemu kubwa ya kuitafuta amani ya Rwanda na ukweli na haki na uwajibikaji. Tunafahamu hata mahakama ya Rwanda ililetwa ikawa hosted pale Arusha. Tumekuwa sisi mstari wa mbele wa kuitafuta haki, amani na uwajibikaji yalipotokea machafuko nchini Kenya. Kwa hiyo haya ni mambo yaliyotegemewa ya kawaida, yasisubiri sasa hivi kwamba tunaanza kulindana, oh, kutaja majina ingekuwa hivi ingekuwa vile. Haiwezekani, ni lazima yawepo majina kwenye yaliyotokea, kwa sababu kuna watu wana majukumu ya msingi ya kila siku ya kuwalinda Watanzania wasifikie kwenye hali tuliofikia. Watanzania lazima wazoee uwajibikaji na tusijifiche kwenye kivuli cha uonevu eti leo tumewahi kupata tume nyingine, kwa mfano tume ya Jakaya Kikwete ambayo ya rais mstaafu Jakaya alipokuwa rais, wakati ule alipouawa wafanyabiashara wa vito wa madini, Yalitajwa majina, na alipotaja majina watu waliendelea kwenye mahakama. Kwa hiyo kama tunataka kujificha kwenye kivulio kwamba watu tu hawataji, basi tutafika mwisho bila kumwajibisha mtu yoyote, wakati tunajua kuna watu walikuwa na majukumu ya msingi ya kuhakikisha Mtanzania, wewe unapoenda kulala kuna mtu yeye yuko kazini kuangalia haki yako, ustawi yako, amani yako na ulinzi wako, na hasa wakati wa uchaguzi. Hayo ni majukumu ya watu ya kila siku.
Haya bana, niendelee kukumbusha tupo na kiongozi wa ACT Wazalendo Dorothy Semu, tunazungumza naye hapa, lakini nikukumbushe kwamba endelea kuzingatia mtandao wa viwango Tanzania kwa sababu huu ndio mtandao ambao kwa sasa unafanya vizuri Tanzania. Utambulisho wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. Sasa tayari tumetambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunapozungumza mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha kuwa tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu yetu ya mawasiliano, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote nchini Tanzania. Mtandao wetu pia una kasi wa Tanzania wanayostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Bora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za ndani ya nchi. Unajiuliza tumefikaje viwango hivi? Basi viwango hivi tumefika kwa sababu ni muhimu kujiuliza haya na matunda ya uwekezaji wa muda mrefu tuliofanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas Tanzania. Tutarejea hapa kama dakika 2 kumalizana na kiongozi wa ACT Wazalendo, wakati huo tukijiandaa kuingia kwenye dondoo za michezo. Kana sisi mpaka tamati ya Super Breakfast ya East Africa Radio.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
Mfano maumivu makali sana wakati wa period, maumivu makali sana wakati wa tendo, kutokwa na damu nyingi sana wakati wa period au wakati wa tendo, pia huwa ni dalili za maambukizi kwenye via vya uzazi, PID. Lakini PID tunaona kwamba ni pelvic inflammatory disease ambazo zinasababishwa na bacteria. Inawezekana ni chlamydia au nyinginezo. Lakini kumbuka hii saratani ya shingo ya kizazi inasababishwa na kirusi kama nilivyosema HPV. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kufahamu bila kufanya zile vipimo kabisa pale hospitali kuweza kuelewa kabisa kwamba hii ni PID au hii sasa nimeshaelekea kwenye upande wa saratani ya shingo ya kizazi.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Wote mlioandika, kuna mtu ameuliza swali la muda mrefu kweli kweli, mna mipango gani 2030? Unaweza ukawa na jibu.
Asante sana. Ndio tumejipanga. Sisi tunapomaliza ngwe moja ya uchaguzi tunaendelea kujipanga kama taasisi.
Na mimi nimuongezee hapo, hamjajifunza jambo uchaguzi huu kwamba sasa mwakani inabidi mfikirie vinginevyo?
Tumejifunza mengi kama chama, na sisi ni taasisi ambayo hatuogopi kujitathmini katika kila hali. Tumeshafanya hiyo kazi, tumeshajitathmini, tumeshaweka mipango na mikakati yetu namna gani tunavyoendelea kwenye ujenzi wa chama na namna gani tunavyojipanga kwanza katika kuongelea maslahi ya Watanzania, kusimamia serikali, kuikosoa na kujibu hoja, lakini pili katika kuwekeza kwenye wawakilishi wetu wachache kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi, namna gani wataendelea kuwa wawakilishi bora wa Watanzania. Lakini tatu, kama chama ambacho kinatamani siku moja kushika dola, namna gani tunajiandaa kwenye chaguzi zilizoko mbele yetu.
Basi tunakushukuru sana madam, na tumekuwa na wakati mzuri. Najua tutapata nafasi nyingine ya kuzungumza zaidi, lakini wasalimie sana Mheshimiwa Zitto Kabwe, haonekani kabisa, ndo kustafu, ndo kustafu, ndo kustafu kule.
Asante sana. Yupo anaendelea na kazi za ujenzi wa chama. Yupo. Tunashukuru.
Asante sana.
Asante sana East Africa Radio.
Haya bwana, muda mchache ujao.